Anakuja kunitembelea babu yangu kwenye hii sikukuu, nikaona fahari yale mnofu. Ilipofika asubuhi, basi nikamwambia twende zetu sokoni. Tukaenda Gulioni, tukafika tukapata kuku kibao pale. Kuna wale waliokishachinjwa wananing'inia kwenye kioo wanazunguka. Tukapata wengine wazima wamefungiwa ndani ya kibanda wanachungulia. Basi nikamwambia yule mwenye kuuza, nipe huyu jogoo hapa. Akashika mmoja akasema huyu. Nikamwambia a, huyu mwingine hapa. Akasema huyu. Nikamwambia he. Akamnasa. Akasema huyu hapa, namwambia haswa. Akamshika. Basi ikawa kwe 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 kwe. Akamweka kwenye ratili kumpima. Akasema shilingi 1300. Nikamwambia sawa. Basi yule jamaa akaingia mahali nyuma hivi kwenye hichi kibanda chake, wamepaziba na magunia. Mimi na babu tupo tunasubiri. Mara kidogo yule muuzaji akachungulia, asema nikatekate. Nikamjibu katakata. Basi kabla mate kukauka, yule jamaa anarudi tayari jogoo yule ameshachinjwa, amemfunga kwenye mfuko, akanikabidhi. Nikamlipa. Mimi na babu tukaondoka. Mara babu anaanza kuniuliza, aliyetinda ni muumini? Kamjibu sijui. Babu akakasirika, akaniambia utakula mwenyewe hicho kibudu chako. Na kweli hakumla huyo kuku. Ya tafakari hayo.